Na mtazamaji, seneta wa Nairobi Mheshimiwa Edwin Sifuna ameweza kukashifu jinsi ambavyo serikali Kenya Kwanza inavyoendelea kuongoza taifa hili la Kenya. Ikumbukwe kwamba Edwin Sifuna kutoka chama cha Orange Democratic Movement chini ya uongozi wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, wote waliweza kuwa na nia ya kupinga uongozi huu kuanzia hapo mbeleni, kipindi ambapo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuanzisha maandamano. Ila siku ya jana Mheshimiwa Edwin Sifuna aliweza kutumia ukurasa wake rasmi kwa kupinga jinsi ambavyo bei za mafuta ziliweza kupandishwa chini ya uongozi wa serikali Kenya Kwanza. Hivyo basi Mheshimiwa Rais William Ruto na timu yake ya serikali Kenya Kwanza kwa ujumla wameweza kujipata pabaya baada ya Edwin Sifuna kutumia ukurasa wake rasmi wa Twitter kuanika jinsi ambavyo unyanyasaji kwa Wakenya unavyotekelezwa na serikali hii ya Kenya Kwanza. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, nitaweza kunukuu jinsi ambavyo Mheshimiwa Edwin Sifuna aliweza kuchapisha kwa ukurasa wake rasmi wa Twitter, na pia nitaweza kuambatanisha picha hizo katika video hii. Ila imeweza kubainika kwamba ni kweli kuwa mahakama ya juu iliweza kutoa onyo kwa EPRA isiweze kupandisha bei za mafuta hapo mbeleni. Ikumbukwe kipindi ambapo Mheshimiwa Rais William Ruto, idadi kubwa ya Wakenya walipoweza kuanza kugharamikia bei ya juu ya mafuta hapo mbeleni, aliweza kutoa ahadi kupunguza bei hizo katika uongozi wake serikali ya Kenya Kwanza. Hivyo basi mahakama ya juu iliweza kufata kile ambacho Mheshimiwa Rais William Ruto aliweza kuahidi. Hivyo basi ni wazi kwamba EPRA ndiyo iliyokuwa na makosa kwa kuongeza bei za mafuta. Na je, mtazamaji, mtizamo wako ni upi kuhusiana na jinsi ambavyo Mheshimiwa Edwin Sifuna anavyoshirikiana na kiongozi mkuu wa chama cha Orange Democratic Movement Mheshimiwa Raila Amolo Odinga? Ningependa uweze kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.